Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimetoka kuletea video mbalimbali za JUX pamoja na mwanamke wake Priscilla, na hapa bwana kuna video ambazo zimeweza kupostiwa zingine ambazo Priscilla hapa alikuwa akicheza na nini, akionyesha ufundi wake katika swala zima la kucheza. Unaona bwana, na of course watu naona hapa wamekubali kweli kweli, na comment za watu ni nyingi, na wanasema kwamba wifi kachangamka, yuko safi. Uyakaza kwamba ana mbwembwe huyu kama vile penzi litamaliza mwaka. Huyu akaja akasema kwamba ana uhakika na mganga wake. Huyu akaja akasema not your business. Kwa sasa kwamba utashangaa sana. Anasema hili penzi halitakaa livunjike kamwe. Anasema utashangaa sana utakapoona wamefunga ndoa na wanakuwa na beautiful children. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa simuelewi ila sasa hivi namuelewa. Bala jamaa, jamani nampenda wifi yetu kinyama. Huyu akaja akasema kwamba juju imeanza kufanya kazi. Kwa sasa kwamba tena wa Nigeria walivyo kiboko. Huyu akaja akasema achana na mimi, acha na mimi nitafute Mnigeria wangu aisee. Kumbe hawa watu wana vibe hivi. So wa Nigeria hapa, huyu hapa anakuja kuambia kwamba come over. We are very loving people. Huyu akaja akasema kwamba you haven't even seen anything. Go check her mom's page and see why Nigerians rule the internet. Anasema it's non-stop vibe. Yakaja akasema cry me a river. Take, alafu akaweka pale kibucket. Yakaja kwamba huyu binti anaonekana mapepe sana lakini huyu akaja akasema acha ujinga wewe. Sasa mapepe ya nini kachangamka hadi raha. Huyu akaja sasa kwamba si muigizaji huyo. Kwa sasa kwamba mlitaka aboweke asichangamke au mbona waja mna maneno sana. Anasema kwamba washamuli huyu sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba mapepe wewe anayetuonesha kwamba mapepe ni wewe unayetuonesha kitovu chako. Huyu akaja akasema no wahala, unashindwa kucomment, unakuja kusoma comment yangu, huoni pia wewe tumekuchoka. Huyu akaja akasema kwamba bibi harusi hata chembe ya aibu hana isee. Bibi harusi hata chembe ya aibu hana. Huyu akaja akasema pia kwamba aibu ya nini wakati yupo na watu walio zoeana. Huyu akaja akasema kwamba anasema Nigerians go by you. Hapa naona wa Nigeria by the way wanakuwa na translate. Yani wa Nigeria kitu ambacho Steve anakifanya ni wanapita kwenye peji za umbea za kibongo, alafu wanakuwa wanasoma zile comment, wana translate, wanakuja kuanza kuwajibu hapa watu. Kwa kama huyu hapa anasema eti huyu bibi harusi hata chembe ya aibu hana. Wa Nigeria hapa naona ni wengi kweli kweli ambao wamekuja na kuanza kumjibu huyo. Na huyu akaja akasema kwamba no one is jealous. I just say my mind. Anasema why are you people are so bitter? Why Nigerians like carrying someone matter to their head? Huyu akaja akasema pia kwamba you people should learn Swahili instead of using translation. So huyu hapa anamwambia kwamba nyie watu wa Nigeria nyie inabidi mjifunze Kiswahili na sio kutumia translation. Huyu akaja akasema pia kwamba Nigeria, what do you think we should do with this page? So huyu hapa anauliza kwamba nyie wa Nigeria mnadhani tufanye nini kuhusiana na hii page? Akaja akasema kwamba let's leave it for now. Anasema kwamba I think I get latest update here and some of the Tanzanians are loving her vibe. So huyu hapa anasema kwamba hii page haina shida. Wacha tu tuishi hapa kwa sasa kwa sababu kuna update mbalimbali na wanaonekana Watanzania wanapenda vibe la Priscilla. Huyu akaja akasema kwamba vina muda basi. Huyu akaja akasema kwamba sio mapepe huyu bali ni mchangamfu. Sasa kwamba hivyo Watanzania huwa mnataka nini haswa? Binti wa watu bado ni mdogo.
Kutwa kuwakalia kooni lo. Anasema don't worry baby, don't worry baby girl P, utaenjoy, kikubwa mumeo anakupenda. So manake huyu hapa anamwambia P Priscilla siwe na shida, kwa sababu kwamba nampenda bure huyu binti, nimependa sana, amechangamka. Our princess ya kwa emoji za love, kwa sababu kwamba JUX mji kausimamisha huo, kwa sababu kwamba kawifi kangu kamechangamka sana, wifi kachangamka hatari, mwali anahekaheka huyo, kwa sababu kwamba anaonekana mayai yake yapo karibu sana, kwa sababu kwamba ila anahekaheka, kwa sababu kwamba nikajua ni Nifa ise, sweetheart, I love you so much Priscilla. Wa Nigeria wana hasira sana ise, mchangamfu hadi raha, sio unakuwa na mtu kama upo na ligogo. So huyu hapa anasema kwamba Priscilla ni mchangamfu mpaka raha, na sio unakuwa na mtu alafu unakuwa mzito mzubaifu na nini. Huyu hapa anaenda mbali zaidi, anasema unakuwa kama gogo. Huyu akaja akasema kwamba huyu angelikuwa na Ahmed Ali, sasa wewe sijui ingekuwaje. Okay. Kwa sababu kwamba raha ya mke awe mcheshi, sio jana mke lina nata kama utomvu wa mtini. Akija mgeni linatutumka kama puto la parachuti. Huyu ndio mke kabisa, wifi mcheshi na hana mbwembweleko. So yeah, of course, mtu anatakiwa awe mcheshi bwana, azungumze na watu, aongee na watu, na sio anakuja mgeni wifi ananuna kweli kweli, as if kwamba yani anataka kupasuka. Huyu hapa akaja akasema kwamba muacha jitoe ufahamu, anasema kwamba hamjui Juma. Akaja akasema wifi pambe itakuwa anakunywa maji ya bamia asubuhi, mbona kadambuka hivyo. Huyu akaja akasema kwamba bora huyu hata anavaa kijora mawifi wa Uswahilini, kwamba bora huyu hata anavaa kijora mawifi wa Uswahilini, tutaendana sana na yeye. So ndio.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.